Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Hii ni Maswa Digital TV, karibu sana mtazamaji wetu katika update za usajili. Kumbuka msimu unaelekea ukingoni, kila timu inajiandaa kuboresha ndani na nje ya uwanja. Baada ya sakata la muda mrefu la Feisal Salum Abdallah pamoja na Dar es Salaam Young Africans, inasemekana mabosi wa klabu hiyo wameona wafanye kitu kwa ajili ya maslahi makubwa ya klabu pamoja na mchezaji mwenyewe. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza kuwa tayari viongozi wa Yanga pamoja na wawakilishi wa Feisal Salum Abdallah wamekutana na uongozi wa klabu ya Sekhukhune United inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini ili kujadili uwezekano wa kiungo huyo kuhamia katika klabu hiyo iliyomaliza nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Afrika Kusini msimu huu. Chanzo hicho kinaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umeona ni bora utumie busara kwa maslahi makubwa ya klabu pamoja na mchezaji mwenyewe. Lengo lao hapa ni klabu iingize pesa kupitia uhamisho wa nyota huyo na kiungo huyo apate sehemu na nafasi ya kucheza, kwani uwezo wake ni mkubwa. Mpaka sasa klabu hiyo inajadiliana na Dar es Salaam Young Africans kuhusu kuhitaji huduma ya kiungo huyo. Ni hiyo tu mpaka sasa Sekhukhune United ya Polokwane City Afrika Kusini, na klabu hiyo haina shida kama majadiliano yatakamilika. Kupitia Insta story ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji wa Simba Sports Club, amesema kuwa angepewa nafasi ya kupendekeza usajili wa wachezaji wawili tu ndani ya klabu ya Simba, angependekeza majina ya Luis Jose Miquissone pamoja na Rally Bwalya. Hii imekuja mara baada ya Simba Sports Club kuanza harakati za usajili. Chama anaona Simba itafika mbali sana endapo ikiwarudisha Rally Bwalya pamoja na Luis Jose Miquissone. Lakini mabosi hao wa Simba Sports Club bado wanaisaka saini ya Sospeter Bajana kutoka Azam FC, ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonekana kuwa na performance nzuri sana ndani ya kikosi cha Azam. Wanaimani mabosi wa Simba Sports Club endapo wakiinasa saini ya kiungo huo mkabaji wa Azam FC, basi watakuwa wameanza kuimarisha katika maeneo muhimu sana ambayo yameonekana kusheki msimu huu unaoenda kuisha. Lakini pia mabosi hao bado wanapambana kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya mshambuliaji Cesar Robi Manzoki. Lakini pia klabu ya Gor Mahia ya nchini Kenya imeonyesha nia ya kumtaka kumsajili mchezaji wa Simba beki Joash Onyango, lakini klabu ya Simba imegoma ikitaka iongezewe pesa na sio hiyo ofa ndogo walioitaja. Klabu ya Simba ipo tayari kumwachia beki Joash Onyango kuondoka msimu ujao, ila kwa timu itakayofika dau wanalohitaji kama management ya Simba. Lakini pia nyota wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Michael Sarpong anasema kwamba anatamani sana kurejea Tanzania kwa mara nyingine. Nyota wa Ghana aliyewahi kukipiga katika klabu ya Yanga na Lion Sports ya Michael Sarpong ameeleza kuwa anatamani kurudi Tanzania na kuichezea ligi kuu ya Tanzania kwa mara nyingine. Sarpong ambaye kwa sasa anaichezea Forest Rangers ya Zambia ameviambia vyombo vya habari kuwa hajawahi kuisahau ligi ya Tanzania kutokana na ushindani wake mkubwa uliopo na jinsi inavyozidi kukua na kufanya vizuri kimataifa. Huyo ni Michael Sarpong. Baadhi ya vilabu vimeanza kupigana vikumbo, hasa vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara, kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya nyota huyo wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Vilabu vingi vinahusishwa ikiwemo Tabora United pamoja na JKT Tanzania. Uongozi wa Tabora United umezamiria kumsajili mshambuliaji wa Ihefu FC Yacouba Songne pamoja na mshambuliaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Heritier Makambo ili kuboresha kikosi cha klabu hiyo ambayo itashiriki kwa mara ya kwanza ligi kuu Tanzania bara msimu ujao mwaka 2023-2024. Kitayosce FC ama Tabora United itashiriki ligi kuu msimu ujao ikitokea ligi ya Championship sambamba na mabingwa wa ligi hiyo JKT Tanzania, na sasa imeanza kujipanga kufanya usajili wa wachezaji wenye uzoefu na mshike mshike wa michuano hiyo mikubwa nchini Tanzania. Katibu mkuu wa timu hiyo Adam Simba amesema wanataka kumsajili Yacouba Songne pamoja na Heritier Makambo ambao wanaamini kuwa watawasaidia kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ujao wa mwaka 2023-2024. Vilabu vya Azam FC pamoja na Simba bado vinaonyesha nia kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya winga wa klabu ya Tanzania Prison Edwin Barua. Je, utakuwa ni msajili muhimu huu kwa Simba pamoja na Azam? Hii ni Maswa Digital TV. Lakini uongozi wa Azam FC upo kwenye mipango ya kuinasa saini ya mlinzi wa klabu ya Simba Israel Patrick Mwenda Azam FC wanasubiri kuona endapo Simba hawatomuongeza mkataba basi kwao itakuwa ingizo jipya katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Kisa vita vinavyoendelea nchini Sudan, baadhi ya nyota wameomba kuondoka. Miamba ya soka nchini Sudani, klabu ya Al Hilal inatarajia kupoteza baadhi ya nyota wake kutokana na vita inayoendelea katika nchi hiyo, huku ikiwa haijulikani ni lini hali ya amani itarejea. Baadhi ya klabu zimeanza mazungumzo ya moja kwa moja na viongozi wa Al Hilal ili kupata huduma ya mastaa kama Makabi Lilepo, Lamine Joju, Imoro Ibrahim, Issa Fofana, Fabrice Ngoma na Mohamed Abdel Rahman. Hao ni mojawapo ya nyota ambao tayari vilabu vya Kongo vimeanza kupigana vikumbo kuhakikisha kwamba wanawapata hao nyota. Makabi Lilepo ni mojawapo ya mchezaji ambao msimu uliopita alihusishwa sana kuja Simba Sports Club, lakini wakashindwa kufikia dili. Ila sasa hizi wameingia tena katika kinyang'anyiro hicho kuhakikisha kwamba wananasa saini ya Makabi Lilepo. Mundo Deportivo wameripoti kuwa Cristiano Ronaldo anataka kuondoka Al Nassr ikiwa imepita miezi mitano tu baada ya kujiunga na klabu hiyo. Mreno huyo mwenye umri wa miaka 38 anataka kurejea kucheza soka barani Ulaya. Lakini pia mazungumzo baina ya PSG na Manchester United yameanza kumuhusu Neymar, na Casemiro anajaribu kumshawishi Neymar ajiunge United. Chelsea na Newcastle United wanatolea macho pia dili hilo. Asante kwa kuendelea kututazama. Hii ni Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kusudi wewe wa kwanza kupata update zote hizi hasa za usajili. Kumbuka tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Naitwa Paul Yohana Samudi.